So baby please, rudi nyumbani, peke yangu mimi naona unaweza. Tell me why umeniacha peke yangu.
Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukurudisha salama na afya yako inaendelea kukuimarika. Hakika neno la Bwana lihimidiwe siku zote. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napenda nichangie katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuwasilisha hotuba yake vizuri, kwa sababu inaeleweka, nimeisoma na nimeielewa vizuri. Sasa ninaomba nianze kuchangia katika sekta ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada zote ambazo zinafanywa na serikali yetu, lakini bado katika swala zima la afya changamoto ni kubwa. Wauguzi wamekuwa ni changamoto kubwa. Katika maeneo ambayo yanatokea mkoa wa Kigoma, hospitali nyingi hazina wauguzi. Lakini bado pamoja na kwamba hazina wauguzi, hata miundombinu ya hospitali hizo bado ni changamoto. Waganga wanaishi katika mazingira magumu, nyumba za waganga hakuna. Niombe sana serikali ijitahidi kuzingatia hayo. Lakini Mheshimiwa Spika, ndani ya mkoa wangu wa Kigoma tuna hospitali ya mkoa ambayo inaitwa Maweni. Hii ni hospitali kubwa ambayo inahudumia wananchi wengi, na ukizingatia Kigoma tuko mpakani ambako tunapokea wakimbizi kutoka Burundi na Kongo, bado wanakwenda wanatibiwa mahali pale. Niombe sana serikali ituletee maspecialisti ndani ya mkoa wetu wa Kigoma katika hospitali hii ya mkoa. Kwa uchunguzi ambao nimeufanya Mheshimiwa Spika, mpaka sasa tuna specialisti watatu: specialisti wa mama, specialisti wa upasuaji na watoto. Niombe sana serikali mtuongezee maspecialisti katika hospitali yetu ya mkoa, kwa sababu leo unapoweka specialisti mmoja katika upasuaji, naye ni mwanadamu ana dharura. Kesho asipokuwepo kazini, maana yake unawaambia watu wa Kigoma hamtakiwi kufanyiwa upasuaji. Niombe sana serikali ituletee wauguzi, ituletee waganga katika hospitali zetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, nimetembelea katika vijiji mbalimbali ndani ya wilaya yangu ya Kigoma, Kigoma vijijini. Nimekwenda vijiji vya Kiziba, Mwamgongo, Bugamba. Kuna changamoto kubwa. Usafiri wanaotumia ni kupita na boti ndani ya maji. Tuangalie katika maisha ya kawaida, mama huyu mjamzito anahitaji operation ya haraka, lakini hakuna boti la haraka la kuweza kumtoa Bugamba au Mwamgongo kumpeleka hospitali ya Maweni. Niombe sana serikali iwaangalie watu wa pale, walau tupate boti ambalo litawasaidia wananchi wa maeneo haya kuwasafirisha kwenda katika hospitali ya mkoa. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, niombe tena serikali, natokea katika wilaya ya Kigoma vijijini, lakini mpaka sasa hatuna hospitali ya rufaa. Tuna vituo viwili vya afya ambacho ni Bitale, Nyamasovu ambacho ni cha misheni na kingine kinajengwa Mwamgongo ambacho naibu waziri wa afya amekifungua mwezi ulioisha. Niombe sana serikali mtuangalie wilaya ya Kigoma vijijini tuweze kupata hospitali hii ya wilaya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee katika swala zima la vifaa. Spika, niongelee katika swala zima la vifaa. Hospitali ya mkoa wa Kigoma na maeneo mengine yote ya Tanzania, hospitali hizi zinakabiliwa na kukosa vifaa. Leo unapokwenda katika hospitali ya mkoa wa Kigoma hakuna CT scan machine. Inalazimu mtu apewe rufaa kutoka Kigoma kwenda Bugando, kutoka Kigoma kwenda Muhimbili. Inasababisha usumbufu mkubwa kwa wananchi. Niombe serikali tupate vifaa hivyo katika hospitali zetu na tuweze kuwasaidia wananchi wetu wapate huduma ndani ya mikoa yao. Mheshimiwa Spika, niongelee katika swala zima la barabara. Maeneo mengi ndani ya nchi yetu barabara bado ni changamoto kubwa. Na niseme nirudi kule kule katika mkoa wangu wa Kigoma, tuna barabara ambayo inatoka Mwandiga, Bubango Chankele inakwenda Kagunga ambayo tunasema ni Kagunga Road. Mheshimiwa Spika, niombe sana serikali itusaidie barabara hii.
Iingie katika mpango, iweke kiwango cha lami, iweze kuwasaidia wananchi hawa ambao maisha yao imekuwa ni kupita katika maji, wanahatarisha maisha yao na wao waweze kutumia usafiri wa barabara. Kwa hiyo niombe sana serikali, barabara hii muweze kuisaidia, tuipate, itatusaidia sana wananchi hawa na wataweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine pasipokuwa na wasiwasi wowote. Lakini niongelee Mheshimiwa Spika, swala la TARURA. Wananchi wengi hawana uelewa kuhusu TARURA. Natokea katika kijiji cha Mwandiga, wengi hawaelewi TARURA wanafanya kazi gani. Na hata mimi nilikuwa nashangaa kwa nini barabara hizi za mitaa hazifanyiwi kazi. Nikajua ni TANROADS, lakini nikaambiwa sasa zimekwenda kwa TARURA. Niombe sana serikali iwasaidie TARURA, bajeti ipatikane, barabara hizi zitengenezwe. Lakini pia nishauri TARURA washirikiane na watu kama madiwani, waweze kuwapa vipaumbele, wajue ni barabara gani wanatakiwa wazianze, ni barabara gani za vipaumbele wazifanye. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana serikali lifanyie kazi katika hilo. Lakini niongelee barabara Mheshimiwa Spika ya kutoka Kidahwe kwenda Nyakanasi. Hii barabara ni potential, ni barabara muhimu sana. Kwa taarifa nilizonazo mkandarasi yuko pale, lakini barabara hii Mheshimiwa Spika inasuasua. Nimeipita, nilikuwa nikitembea katika vijiji vya Pamila, nimepita barabara hile, unakuta hapa pamechimbwa, hapa pamechimbwa, inaonekana mkandarasi yuko slow. Niombe sana serikali tusaidie barabara ile imalizike kwa wakati na kazi ziendelee. Mheshimiwa Spika, niongelee tena katika uwekezaji wananchi, uwezeshaji wananchi kiuchumi. Katika ukurasa wa 14 hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema kwamba kuna pesa ambazo zimetengwa katika SACCOS, lakini pia katika vikundi vya kina mama zaidi ya bilioni 3.4 katika halmashauri ya 53. Ningeomba ufafanuzi, hizi halmashauri ni zipi ambazo hizi pesa zimekwenda? Kwa sababu leo katika halmashauri yangu ya Kigoma Vijijini kuna vikundi vya kina mama, kuna vikundi vya walemavu, kuna vikundi vya vijana, lakini bado hawajapatiwa pesa hizi. Niombe kufahamu halmashauri hii haijapata, na kama pesa zimefika zimetumikaje, au wanapewa wamama wa mjini tu na sio wamama wa vijijini? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana serikali iwaangalie kina mama, iwaangalie vijana, iwaangalie walemavu, kwa sababu ninaamini ukimwezesha mama umeikomboa jamii. Na vijana wa Kitanzania wanataka ajira, ajira imekuwa ni changamoto, tuwawezeshe mitaji waweze kufanya kazi, wasikae vijiweni, matokeo yake ni kuvuta bangi na kuingia katika biashara ya kujiuza. Mheshimiwa Spika, kitu kingine niongelee katika swala zima la reli. Nimefurahishwa sana na serikali kwamba inakwenda kuanzisha huu mradi wa standard gauge. Ni mradi mzuri, tuunge mkono, lakini ningeomba sana usiishie katika mkoa wa Tabora, ufike mpaka Kigoma. Tunahitaji standard gauge ndani ya Kigoma, kwa sababu mimi ninaamini kabisa ikifika Kigoma tutakuza uchumi wa nchi, tutakuza uchumi wa Kigoma. Leo tunakwenda Kigoma, tayari tumepata bandari kavu ya Katosho. Ninaamini kama standard gauge itafika Kigoma, Wakongo, Warundi, magari ambayo watayaleta katika bandari hile ya Kigoma watatumia reli hii ya standard gauge. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba Kigoma na sisi tupate hii standard gauge, ningeomba sana hii mita gauge, reli hii ya kati, serikali iboreshe miundombinu. Changamoto ni kubwa. 90%, Mheshimiwa Spika, wananchi wa Kigoma tunategemea usafiri wa reli ya kati. Wengi hawana uwezo wa kupanda ndege, wengi hawana uwezo wa kupanda mabasi haya kwa 60,000 na wanakimbilia hii huku kwenye treni ya shilingi 18,000. Lakini Mheshimiwa Spika, miundombinu ni mibovu. Leo tumekuwa Kigoma, unaambiwa treni itaondoka saa 2 asubuhi, lakini unakuja kuondoka saa 8 za usiku. Wale walioko pale abiria ni kina mama, ni watoto, kuna wagonjwa, kuna wajawazito, wengine wametoka.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Kiza Mayeye.
Asante Mheshimiwa, naunga hoja.
Mheshimiwa Joseph.
Natamani mimi nishuke niwe chini yao, sauti yangu kali mi kushinda zao. All night long I'm praying to the judge, kama baraka na pumzana. Sema nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu. Yo, it's your boy Mo the Sugar Cane himself, the African Soul Survivor, all the way from Wakali Kwanza Kwanza. Nikiwa nimechill siku zote huwaga naangalia Icon TV Online. Penye nia pana njia. What up?